Hapa. Maana kila siku nakwambia hiki ni
Dada Kindege, shida nini? Maana umenitoa kule wakati naosha vyombo. Sielewi nini kinaendelea kwani?
Hamna shida yoyote. Wewe, kwani Baby Supu yuko wapi?
Baby Supu ameenda shule.
Hajatoka shule mpaka saa hizi?
Ndiyo, bado hajarudi.
Ulikuwa unaosha vyombo?
Ndiyo.
Basi sawa, kaendelee na kazi yako. Shenzi wewe. Nimekukosa vipi wewe? Hapa mimi si nimwaga michanga jamani, imeenda wapi sasa michanga? Kwaje?
Shikamoo Aunty Kindege.
Marahaba. Hujambo?
Hebu ondoka nyumbani kwangu bwana. Unang'ang'ania hapa kwako wewe?
Hivi wewe Tami, una akili kweli wewe? Akili zako zinafanya kazi vizuri? Nimekwambia hivi, nataka niongee na shemeji yangu. Kwa hiyo muite atoke nje, niongee naye afu baadaye nitaondoka.
Nisikilize wewe binti. Mume wangu hayupo. Na hata kama yupo, unataka kuzungumza naye nini? Eh?
Hapa nyumbani sitoki, nataka niongee na shemeji yangu kwa sababu hata nilichokuja kuongea naye ni kitu cha msingi kuliko hata maneno yako.
Yaani wewe binti bado hujanisikia. Nimekwambia hivi uondoke nyumbani kwangu kwa sababu mimi ndio mwanamke ambaye nipo hapa nyumbani na mimi ndio mama mwenye nyumba na hapa ni nyumbani kwangu. Unataka kuzungumza na mume wangu kitu gani? Au unataka kumtongoza? Maana huaga hiyo ndio huruka yenu nyinyi.
Mbona utaharuki hapa nyumbani kwangu? Halafu mnapiga makelele. Mnadhani hao makelele yana faida gani? Si mnajaza watu hapa. Mnafaidisha watu. Nini shida?
Shemeji, yani bora tu ulivyofika hapa nyumbani kwako. Maana nimekuja hapa nyumbani kwako naona mke wako ananipandishia kisauti ananiletea mdomo mdomo. Nimemwambia akuite, nataka kuongea na wewe. Cha ajabu eti ananifukuza, hataki mimi nikae hapa. Yaani anavyoongea kwa kujiamini kana kwamba hapa kaweka msingi wake. Sijui kachukua tofali katia hapa. Yaani kama vile hii nyumba ni ya kwake. Yaani anaongea kabisa amejiachia. Sasa ongea naye. Kuna siku mimi nitakuja ni upasue mdomo wake, afu abaki hapa anashangaa.
Nyamaza wewe. Unataka kuzungumza na mume wangu kitu gani? Kitu gani unataka kumwambia huyu? Au unataka kumtongoza? Maana ndio zenu nyie.
Wewe kaa kimya. Sitaki ujinga wako. Sitaki kabisa huo upuuzi. Haoni kama unajaza majirani hapa na mnafaidisha watu? Nyinyi ni watu wazima, inabidi mkae na mzungumze kama watu wazima. Shemeji, mimi nishafika. Niambie, ulikuwa na shida gani?
Shemeji, mimi hapa nimekuja nyumbani kwako na mazungumzo kidogo tu tena mafupi na wewe. Ila ni ya muhimu sana. Yaani nataka niongee na wewe kwa kina na kwa kirefu zaidi.
Shemeji yangu, sawa, nakusikiliza.
Ongea, tunakusikiliza.
Wewe Tami wewe. Hapa siongei na wewe wala sitaki kuongea na wewe. Nataka niongee na shemeji yangu. Kwa hiyo maongezi ungeapisha kabisa kwa sababu hayakuhusu. Wewe sio mwanafamilia wa hii nyumba. Sio unanielewa vizuri?
Mume wangu, umelisikiliza ile shemeji lako? Eti halitaki mimi nisikie mnachoongea. Mnataka kuzungumza kitu gani ndio maana ananikataza?
Kwanza toa mikono, uone kama unanichosha hapa. Muda wote unakaa kama begani, unataka nini kwani? Uone kama shemeji yangu kaja hapa anataka tuzungumze na ana kitu cha msingi cha kuzungumza na mimi. Hebu acha mambo yako bwana.
Mume wangu bwana, kumbuka mtoto anataka unibebebebe tu. Alafu kwani hilo alisikia halijui kwamba mimi nina mimba.
Shemeji, nakusikiliza usijali.
Sawa, kwa sababu umeamua kukaa kusikiliza mazungumzo ya wanafamilia. Hamna shida, unaweza kukaa tu kama kakupe. Shemeji, mimi nimekuja hapa na taarifa fupi tu nataka nikwambie. Mama anataka kuja kumuona binti yake. Amesema amekaa muda mrefu hajamuona binti yake, hivyo anataka kuja nyumbani kwake kumtembelea. Mimi nimeamua kumzugazuga kwa sababu ametaka kuja hapa nyumbani kwako muda mrefu. Nikawa namzugazuga namzugazuga, lakini sasa hivi naona kama vile nimeshindwa. Yaani anataka kuja kumuona mwanae. Kuanzia leo, kesho, muda wote tarajia ugeni. Kwa mimi sijui utamtoa wapi Farida, ila mama anataka aje hapa na akija anatakiwa mkute mtoto wake.
Shemeji yangu. Sasa mbona sasa hapa nataka kupata wenge? Maana kama ukizingatia pia wewe mwenyewe unafahamu kwamba Farida hapa nyumbani hayupo na ni takriban wiki mbili tatu hapa hayupo nyumbani. Kama mama akija hapa unafikiri itakuwaje? Eh? Unafikiri itakuwaje shemeji yangu?
Shemeji, Kwa hapo mimi hata sina msaada kwa kweli, kwa sababu mimi nimeshajaribu kadiri niwezavyo, nishaongea na mama yangu lakini imeshindikana. Kwa hiyo inabidi uangalie njia gani ambayo unaweza ukaitumia Farida ukamrudisha hapa nyumbani ili mama akija hapa amkute Farida.
Sawa shemeji, nimekuelewa, lakini nilikuwa na wazo. Unaonaje kama wewe ukibeba ile jukumu ukaenda kule kwa Farida ambako wanakaa kule na Toru, uende ukazungumze na Farida, mwambie arudi hapa nyumbani ili mama akija amkute hapa, au umshawishi kabisa muondoke wote muende kule nyumbani kwa mama, aende akamuone binti yake basi. Akishamuona kule, nadhani kila kitu kitakuwa kiko sawa. Maana hata kama akisema kwamba aje hapa mama, asipomkuta binti yake, kukaa hapa afu mdogo wako hayupo, yani mke wangu mimi na yeye hatuko sawa, afu mama hakuwa hajui, inakuwa jambo ambalo kikweli kama familia ikilijua hili, nadhani mimi nitaonekana mtu wa ajabu sana.
Shemeji, mimi kwenda kwa Farida siwezi, kwa sababu kila siku nimekuwa nikienda kwa Farida nazungumza naye jambo hilo na anakataa. Yaani kila anachojaribu kuongea na Farida hanielewi. Kwa hiyo mimi kwa Farida nimeshanawa mikono, nimekuachia wewe. Wewe ndio inabidi uende kwa Farida ukaongee naye muyamalize ili aje hapa nyumbani mama aje amkute. Au ikishindikana sana, cha kukushauri, nenda kwa mjumbe, kachukue barua uende nao mpaka kule anapokaa ukamchukue umlete hapa nyumbani ili mama tu akija amkute. Kwa hiyo kwa hapo mimi sina msaada mwingine.
Kwa mjumbe? Mume wangu. Kwa hiyo umekaa unamsikiliza ushemeji yako anakushauri uende kwa mjumbe. Hivi unajua madhara kwa mjumbe? Eh? Hivi unajua mambo ya sheria wewe? Mume wangu, huaga sheria ni msumeno, unakata nyuma na mbele. Shauri yako.
Wewe sikiliza, sheria sio msumeno kama ambavyo wenyewe mmeibadilisha au wewe na akili zako hizo ndogo inavyoelewa. Sheria ni chombo cha dola ambacho sasa kinatengeneza haki baina ya pande zote mbili. Sijui unaelewa?
Ehe, hapo tayari umerudi kwenye pointi yangu. Alafu mume wangu, acha kujifanya wewe ni mwema sana. Wewe sio mwema kwamba kila kitu unakijua. Sio vyote ambavyo unavijua mume wangu, itakuja kukuta ujue jambo. Shauri yako.
Hebu kaa kimya na wewe bwana. Shida yako mkangu unaongeongea sana. Yaani shemeji yangu kaja hapa hutaki hata kumsikiliza, unaanza kubwatabwata. Sijui unataka kitu gani wewe? Upenda hata kunyamaza yani, ukiona wageni, unaendelea kuzungumza zungumza, sio unataka kitu gani? Sikiliza. Shemeji yangu yuko hapa, kaja na pointi muhimu sana. Kwa mpango ni mmoja tu hapa, kumtafuta Farida. Na hapa inabidi niende nikajiandae. Nijiandae niweze kutoka. Shemeji, mimi nimekuelewa. Naingia ndani kwenda kujiandaa ili niweze kutoka. Nimeshakusikiliza vizuri na nimekuelewa.
Hamna shida shemeji yangu. Wewe ndo utaangalia sasa unalifumbia macho au utalifanyia kazi. Mimi sipo, nimeondoka hivyo, ila tegemea ugeni wa mama.
Kaka, Kichi, kaka. Kaka umeondoka, simu yako ilikuwa inaita mle ndani. Na dokta kapiga zaidi ya mara 6.
Daktari ndo kuniambia ndo kukupigia simu.
Ndio.
Vipi, umejaribu kuzungumza naye na anasemaje?
Ndio nimeongea naye lakini kasema anataka kuongea na wewe, ana jambo la muhimu sana.
Anataka kuongea na Kichi? Na ni kitu cha muhimu. Au dada yetu amezidiwa huko hospitalini? Ee Mungu wangu. Naomba msaidie dada yetu huko aliko.
Sasa nisikilize Sebiga. Kutoka na kila mtu hapa hajui huko hospitalini kuna hali gani. Yaani hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea. Cha kufanya sasa itabidi uongozane wewe na Farida muende mtaani Uswahilini, sawa? Alafu mimi itabidi unipe hiyo simu niende huko huko hospitali ndani nikajua ni kitu gani ambacho kinachoendelea, kwa sababu tukisema tu twende wote mambo yatakuwa mengi afu tutachelewa, sawa?
Basi sawa kaka.
Na kitu kingine itabidi umsaidie huo mzigo Farida, kwa sababu mkono wake hauko sawa. Itabidi hapo msaidie, maana mwenyewe nilikuwa nimemsaidia huo mzigo, sawa?
Sawa.
Ndio simu.
Mungu amsaidie Kichi aweze kufika salama na aweze kufika kwa haraka ili aweze kurudi nyumbani tujue nini kinaendelea huko.
Ni kweli Farida, tunaweza kwenda.
Sawa, tuondoke.
Bonyeza subscribe na uwashe kengele